Guu mosi guu pili, upande wa pili wamevaa jacket. Kipenga cha mwamuzi kinasikika, msikilizaji na mtazamaji. Tupo katika uwanja wa SportPesa Arena St Sebastian katika gatuzi ya Murang'a, na ili walau wenyewe pia vile vile waweze kubeba tajiri kwa mara ya kwanza. Fursa hii hapa narejelea Muranga Seal. Misimu ya mwanzoni, takriban misimu mitatu iliyotangulia, walikuwa na wakati mgumu wakipambana kutoshuka daraja. Jaribu kuvurumiza kombora pasi na mafanikio ilikuwa katika eneo salama kabisa katika mchakato mzima. Miguso miguso tena hapa, piga kombora pembeni kule, toka nje, shuti linakwenda kinyume na matarajio. Mwamuzi pale anamwambia umejaribu ndio, lakini nipo hapa kwa ajili. Joe Waithira aliiweka katika mazingira rafiki kabisa, mtazamaji, akapiga hatua, vuka juu ya mstari tena, mtazamaji. Olilo anakwenda kumtafuta Luko, kipa anafika kwa wakati, mtazamaji. Gaga ardhini kwa kuungulia dhoruba ya maumivu anaopata kwenye maungo yake. Lazima kwa vyovyote vile uwajibike pakubwa katika mchakato mzima. Na raha mchezo wa mpira wa miguu ni kuweza nje ule mstari mstateli, wanapata mkwaju wa madhambi. Anashika makao makuu Michael Owen anaunyaka. Hebu tazama Michael Owen. Pembeni kwenda chini bila shaka, cheza pale, linda mlango Osama. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao siku zote cheza pale vizuri kabisa, licha kimo chake Victor Haki Ahwani amekwenda hewani kadri uwezo wake, usibeze kimo chake. Krosi moja maridhawa kweli kweli, anaukokota Osama yesebuleni, hurumiza kombora kweli kweli hapa. Bila shaka mlinda mlango amefanya kazi kubwa sana, ana mazoea ya kujilipua Osama, yaani ya kujilipua kwa maana kuachilia mashuti ama makombora kweli kweli dhidi ya mpinzani. Kutaja ligi hama katika uwanja wa Mumias Complex. Ikajoa Waithira, kipa anacheza pale, tafuta huruma mwamuzi, jaribu kuchochea hisia zake kuomba mkwaju wa penalti, lakini anamwambia haimo. Hebu tazama, sema kulikuwa na contact. Jua Joe Waithera huwa ni mwepesi sana na experience siku zote huwa inambeba. Alifika mapema, alifikisha mkono wake mapema kwa maana intelijensia. Victor Haki anamweka mtu chini, Victor Haki tena anaunyaka. Anapokelewa vizuri sasa pembeni kushoto huko. Osama anaandaliwa katika njia. Osama anacheza pale, mlinda mlango. Afadhali alama moja, afadhali hata hivyo. Bado tena anajibwaga pale, anasema nini pale? Kadi, anacheka pale Musa Muhammad. Anavurumiza dakika za jioni kabisa. Mambo mazito sana haya, wanapagawa kabisa katika uwanja wa mashabiki. Unapendeza. Hebu tazama Alivurumiza kombora kali kweli kweli, aliutandika Jackson Mbiaha nguvu mpya, amesukuma tobwe. Wote popote mlipo, bila shaka kupitia KBC Channel 1, burudani kamili kwa mnapata kutoka maeneo mbalimbali. Upande wa pili huko, mwamuzi wakati Israel Mpaima anapuliza kipenga hapa, mtazamaji, ishara tosha kwamba anatamatisha pambano. Ilikuwa ni vita vikuu vilivyowahi kushuhudiwa katika uwanja huu. Vita vikuu utadhani ni vita vya Guba, makombora na zana za kisasa vitani, kila mmoja akitafuta ushindi kwa mbinde.
Zakayo Eric Ngava Odera ambaye amechukua nafasi yake Roma. Eric Zakayo Ngava sasa analeta Kotiama. Ukimjua sana utamwogopa. Yves Kotiama Junior, goli lake la sita ile analipata msimu huu. Alipoteza mali Brian Odera. Eric Zakayo Ngava alikuwa mkarimu kabisa kumwandalia pass Yves Kotiama Junior. Allen Ngeleka ameishia kunyanyua mkono mithili ya afisa wa trafiki, lakini tayari magari yamepita bwana, afisa watu washapita huko. Kenya Police katika ardhi ya nyumbani wanatangulia hapa, ambaye alisajiliwa kutoka Soy United. Eric Zakayo Ngava, kichwa bomba! Wazee wa fimbo na fimbo, ng'ombe ameingia kichinjioni, hukumu yake ni moja tu, tayari amesalimu amri. Nyama ya Idul Fitri inaanza kuandaliwa sasa. Wazee wa fimbo na fimbo kutoka Congo Brazzaville, Chaki Ndeke Boamba anapata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kenya Police. Hii itampa nguvu kabisa Boamba Ndeke Jake. Eric Zakayo Ngava yule yule aliyompatia pass kwa goli la kwanza kufunga, ndiyo sasa anahusika tena kuleta pass ambayo inampa Jackie Ndeke Boamba nafasi ya kuweka chuma cha pili, kwenda kupiga knee slide pale, nyasi zinaruhusu.
Kubwa kipindi cha kwanza, magoli yake amepata kipindi cha kwanza, na ukasema ni kitu ambacho amekifanyia kazi, lakini papo hapo ameruhusu na goli kipindi cha kwanza kunako dakika 13.
Ni kweli ndio hali ya mpira, tumejipanga, lakini nao wamejipanga zaidi, so wamepata results. Tuna appreciate wamepata results, so tunajipanga kwa mechi zinazokuja.
Kwa hesabu zako unahisi wapi coach ndio mlikwenda ndivyo sivyo mkapoteza alama siku ya leo?
Nafikiri football ni game of mistake. Kuna mahali unakaba, kuna mahali unafanya nini, una hesitate na wanapata nafasi. Wamepata nafasi kipindi cha kwanza wakapata hiyo goal, na sisi tukapata nafasi kama mbili tukapoteza. So ni vitu vya football, tutavifanyia kazi. Na kipindi cha pili wakapata goal ya pili. So ni football, tutajipanga tuone next match inakuwaje.
Na coach umezungumzia kuhusiana na makosa kipindi cha kwanza, safu yako ya shambulizi imekuwa butu kabisa, hukupata hata kuweza kulenga shabaha mara moja kwa faida ya shot on target. Franco huya hatukumuona kipindi cha kwanza, Orute hatukumuona pia vile vile kipindi cha kwanza.
Nafikiri ndio kama ambavyo nimekuambia, ni hali ya football. Tumejaribu kwa plan zetu na wao plan zao nafikiri zilikuwa juu zaidi yetu. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, football inakuwa hivyo. Sasa tunajipanga kwa next match na kitu gani ambacho tukakifanyia kazi zaidi ili kiweze kimarika.
Unajipanga kwa next match, kitu gani unakwenda kuhakikisha kwa umeona mistakes ambazo umeweza kufanya, wapi hasa unakwenda concentrate nako kuweza kurekebisha?
Nafikiri football marathon, na kama unaona kutoka tu na coach Malala, hii ndio first match tunapoteza. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, tuna appreciate, tunajipanga, ndio nakwambia next match utaona changes kubwa. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, tuna feel kwa sababu tumepoteza, tuna feel vibaya, lakini tutajipanga kwa mechi ijayo kwa makosa ambayo yamefanyika ili tuyarekebishe.
Hakuna problem coach, kila laheri.
Asante sana.
Coach, good game, alama tatu zipo mkobani, magoli mawili, lakini kwa tathmini yangu umepata nafasi chungu nzima katika mchezo siku ya leo. Unahisi ulikuwa na haki ya kuweza kupata ushindi na magoli mengi zaidi ama kwa mbili unaona kwapo iko sawa kabisa?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pili ndashukuru wachezaji. I think leo wamekuwa na display nzuri sana. Vile tu umesema tumepata chances mingi na hiyo ndio imekuwa major undoing yetu, ku create chances but not converting them. But I'm happy to leo tume manage ku convert mbili. Game ya mwisho tuli convert mbili. I think we can do more. Hiyo ni kuambia tu kuwa na professional attitude, kwa sababu saa ingine wana take it too easy. Unaona kama leo kuna chances mbili Bandari walipata mzuri sana, na si kwa sababu ya wao kufanya kazi, but sisi kuwapatia hizo nafasi. So mi nashukuru leo kwa hiyo tumemanage kuweka hiyo clean sheet. I think our keeper amefanya very good job, na kuendelea mbele ni lazima tuweze kutumia hizo manafasi so that at least hata timu ikikamba kifunge hata moja, mnajua mko safe. But hiyo ni kitu ambayo tutazidi kuwa con, na nashukuru kwa sababu saa hizi kufikia mahali wamefika, mabao zilikuwa nadra, but sasa hii tumeanza kuzipata na hiyo inamaanisha ni kitu positive.
Na coach, umemsikia mlinda lango wako Ogembo, mechi yake ya tatu baada ya kuumia kwa Job Ochieng na ya tatu haijaruhusu goli one on one, tumeona leo pia ameweza kuokoa.
Yes, I think amekuwa outstanding na mi naomba endelee hivyo hivyo. Amepata nafasi, amechukua, so ni kwake sasa, yeye mwenyewe atajiangalia, na I think mi nasema for a young keeper for the first time anacheza katika Premier League, manze kongole kubwa sana na azidi kufanya hiyo kazi.
Na coach, short break kama sio short break unakwenda kwenye kombe la shirikisho, lakini wapi haswa tutarajie kuwa unakwenda kuhakikisha kuwa unapambana zaidi ili utakapokuwa unaweza kurudi mambo yanakuwa zaidi bora kwako?
I think kwa saizi kuna ile kazi ambayo tumekuwa tunafanya as a team, na hiyo ni kazi ambayo saizi imeanza kuonekana. Nasema imeanza kuonekana mapema kwa sababu ya ile cooperation ambayo tumekuwa nayo katika team, ofisi, management, funds. I think imekuwa ni mzuri sana. Hiyo inasaidia nini? Inasaidia motisha yao vijana, na mimi naomba waendelee kutupatia morale. Saizi tunaenda katika hiyo Mozzart Cup, which also ni important sana kwetu, na lazima preparation yetu iwe nzuri, na sana sana nitaangazia bado kuweza ku manage ku keep clean sheet na at least bado tuweze kupata hizo mabao, kwa sababu of course najua timu tunaenda kucheza nayo ni si timu rahisi, ni timu iko na historia yake, lakini kwetu nadhania itakuwa mazoezi nzuri ya ligi.
Asante sana coach na kila laheri.
Karibu.
On their side with George Arako. The Leopards are marauding forward to try and pick up possession. It's going to be a foul here. The foul committed on Tyson Otieno. Oh, that was very deliberate holding there as Tyson was trying to Sebo might just be organizing himself as well. Ultimately, it is to the other side. And the Leopards have put it in the net. Samuel Sebo was in the right position with the right tact out of that foul. And a free kick given. And Sebo runs down. He gets a return ball from Kinyanjui on the left boot. He's onside. And catches Kevin Omondi flat-footed there. Puts the ball in the net for the first goal for the Leopards. It's just a sheer brilliance of the way. More so for Aziz Basti. He just didn't turn on time. This is Sichenje cutting it back. It is in the net. It's the Leopards again. And it's through Tyson Otieno. Well, just when the defenders on the Shabana side were relaxing, Tyson takes advantage of the situation. It's a build-up that you could have counted as a perfect connection onto that ball. It starts onto the left side with Sichenje. They like to call him Bebeto on the left foot. Cuts back at 45, and that is a good touch coming from Tyson. Quite casual, not labored at all, well calculated, confidently put in the net. And yes, you'll have to give credit to the man who started it all, Sichenje on the left side.
He knew how to cut it back on a 45. And the celebration goes all the way to the... Oh, he was on the scoring end of a set piece like this one. Carves it nicely, it's in the net again for Shabana. Almost looking exactly as a replica of what has happened before. From the set piece positions. And the captain himself being part of it after getting to the end of it. And sparking off a little bit of a celebration for the Shabana side. Not so much for anything, but just getting back into the thick of things. It's Wycliffe Omondi who actually connects it just next to the captain. The credit will go to Wycliffe Omondi. Ugandan international Senyonjo has got 10 caps so far to his credit. This one, the goalkeeper was so far off his line, and how did he lose this one? The goalkeeper is up in arms. The Leopards have their arms up in celebration. It happened just a little bit too quickly. A very unhappy Stephen Ochieng in the Shabana. So the goalkeeper has the ball here. And look at where he takes it to. He can't recover from that. He knows it's his mistake. Overconfident. And Senyonjo, well, you'll call it the third touch then, because he touched it himself 3 times in control. He had all the time. It's a first touch of the ball. Can you see the ball just touching the line, which means it's actually, you would judge it to be outside of that corner. But that's why we say the whole of the ball must be touching the line, and this one is in the net from Casey Odhiambo. Well, Casey definitely latches onto another loose ball and puts it in the net for the fourth goal. He's becoming an expert in just sending the balls into the net from that distance. A long ball, totally unchallenged, into the net. And he had every reason to celebrate it the way he did. Find the full time, because all that stoppage time has been added on to the time. The Leopards again coming out with it, but not having all the men up at the front, but it's 3 on 3 on the right side, having all the extra men. It's in the net. This is what you call a rout here, with the Leopards taking advantage of the defensive lapses on the Shabana side. And I can tell you one man is going to be toasting more than the others. And he came in as a substitute. And that man is Samuel Senyonjo. The Ugandan international has gotten onto the score charts again. He got a very generous pass on the right side. The defensive lapse, no one covering him. And he had only one option, to either score a goal or score a beautiful goal. I think he takes both options and scores a goal beautifully. Sending, of course, the technical bench. I am here with the man they call Senyonjo, a second half substitute. You scored 2 goals as well. They call you Sparta back at home. Morioti Asebo. How was the game?
The game was good. Yeah, God has helped us to win. We didn't expect it, but we came when we want to work hard, and God has given us this result. We thank God for the result.
Now, we thank God for the 2 goals you got, but you could have made it 3. What happened at that moment when you missed the other one?
Just I lacked a bit of concentration. I saw it that I missed it, and it was supposed to be a goal.
But I thank God when I missed that one, I scored another one.
When you're left on the bench and you're not coming in in the first 11, did you think it was a punishment to you?
No, it was not a punishment. You know, sometimes things when they don't work, maybe coach decided to rest me and he talked to me. Ssenyonjo, let's first try on the others and we see how it will work. And it was in a good heart, so I also accepted and I played for my teammates, all of them, and the one who was replacing me, so that we perform well. And anybody scores for us and we get maximum points, it is okay.
5 goals. This is a big win for the Leopards and for you as well, eh?
Yeah, this is a big win for FC Leopards fans, but this is not the end. We are still pushing until the end.
Big win for the Leopards. What do you think went wrong with your team?
Yeah, first we'll thank God we finished the game without injury. And then I'll congratulate FC Leopard. They had a good display. They managed to utilize their chances. We had our chances in the first minutes. So I believe if we could have used our chances, the game could have gone another way. But it's only that we didn't utilize our chances. We created more chances. Then I believe in the defense line, we gave them big space. We have conceded like 2 goals through open play, so through passes. So we opened up our defense, and that's how they managed to beat us.
The defense was caught in the counter-attack in 3 or 4 of the occasions.
Yeah, that's why I'm saying we were working on transition. So immediately we are losing the ball. We were not coming up in a compact position. So I think it's something that we need to go and work on, especially in our defense line, and more so during transition when you lose the ball, we need to know where to start to track the ball back. So it's a learning process. We've lost, yes. We didn't expect to lose in such a margin, but we'll work. We believe we'll come back stronger. The league is still, the race is still on. So we'll just put our heads together and believe we'll come back stronger in the next match.
Well, I'm joined now on the side by Coach Fred Ambani. Did you expect 5 goals from this game?
Fine, I didn't expect the 5 goals, but I expected something close to that. Because we've been training all over, day in, day out, for at least to make goals count, because that's been our undoing. We've been creating chances, we've not scoring, but at least we've been working on it, and thank God today it came in, and the players really made the fans happy. I'm happy for that.
The pressing and the transitions and the way you scored the goals, especially on the counter-attack, was that planned, or is it just the players who read the game and realized they have those lapses?
No, it's something we planned. It's something we've trained for a while. We've been training on it. And we realized that Shabana is a good team, equally is an equally good team. But the only thing we knew, we will only punish them in counter-attacks. And that's what we trained more before we came for the match.
You'd left Ssenyonjo off on the bench. Was that deliberate? Did you want him to come as a super sub, or was it planned?
No, if you look at the last match, the last 2 matches he played, I wanted just at least to remove pressure from him, because he's a foreigner, and then whenever he's not scoring, he feels like the pressure is too much on him. So I even talked to him and told him, Ssenyonjo, you've been playing well, but you've not scored. But so you'll come in the second half, but I know you'll make us proud. And it really worked, and I'm happy for it.
So how are you going to prepare for the next match then?
We will as we normally prepare, because we normally analyze our next opponent. And then we go to the drawing board, and then we go to the field. We train the players according to how our opponent are playing, and we will keep on doing the right things.